Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Tumefika hapa siku hii ya leo kujitafakari, kujitambua na kujijua kwamba mwaka mzima tumekuwa tukifanya nini, tunatoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Ndipo wazazi, wanafunzi, walimu na viongozi wamefika hapa kufanya maamuzi, kujadiliana na kutoa msimamo ambao yafaa tuelekee kama jamii ya Mtakatifu Francisco Saveri Matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
I call upon one student To read for us the banner, then we go ahead, especially the motto and the theme.
St. Francis Xavier Shikoti Mixed Secondary School, Class of 2025. Motto, Winning Strong with Grace. Theme, Breaking All Barriers for Academic Excellence. The verse, Philippians chapter 1 verse 6. Be confident of this, that he who began a good work in you
This juncture, I want to welcome Mr. Kwalanda to see us through an exercise where we'll want just to appreciate the achievers. An exercise that will take 5 minutes. 5 minutes, and then we'll come to the chief to pick up. Bwana Kwalanda.
Thank you so much. Thank you so much. I think I'll take the shortest time possible. The first on my list, we want to award the outstanding students in the year 2024-2025. So I'll begin with the Student Council 2024-2025. So I call upon the student head boy and the head girl. So come running, please, very fast. I'll ask our sub-county director, ministry, to hand over these awards to the student council. Uniform. That's for Sub-county director, please. Makofi kidogo. Makofi kidogo. Thank you so much. Our head boy and our head student, our head student receiving some awards. Thank you. Makofi. That's our head student receiving the award. Sheila has only the head girl. That is our head girl for the school. Let's clap for the head girl. Thank you so much. Makofi. Co-curricular outstanding athletics. There are students That went up to the county level. I'll call upon Delma Akwanalo to receive this on his behalf. I call the sub-county direct clap. Let's clap. Science and Engineering Fair, Innocent Okwaro, come forward. Six students went to the county to represent students. And parents, this student was able to make a simple electric car. And he was also able, there is a team that was able to make a simple generator. Let's clap for him as he receives. Thank you, Okwaro, for that. Thank you, our sub-county director. Makofi kwake. Music Festival, 17 students last year went and represented the school at the county level. I call upon Glorious Imbosa to come forward, the principal in Dangalesha. Come forward and hand over. These are music students, music festival students. Glorious Imbosa representing the team. Thank you. Let's clap for our guests for doing that. Scouts and Girl Guide, Rachel Regina, Journalism, Swati Brian, come forward, come forward. Scouts, Scout, then journalism. Let's clap for them as they come running. Then out of that, we had the student of the year. The student of the year, an outstanding student in terms of academics, the best, co-curricular, the best, none other than, there are two, a girl and a boy. Dennis Aseka, forward, come forward. That's the student of the year. Let's clap for him. Sarah Kageha of 3B, the best girl, the student of the year. Let's clap a while. Let's clap, let's clap for the Sarah Kageha. Where are you? KCSE 2024. Sarah, come, come running. That's the best girl, the student of the year. KCSE 2024, we had, thank you, thank you, Madam Principal. Welcome back again. KCSE 2024, we had 15 students going to the university. I'll call upon something. We had 15 students managing to go to the university, and they are the best this year this school has ever produced. So with the Trailblazers, Bwana Chief Guest, we want to go very high.
The 15 start coming.
So I'll call upon our area MCA to come and hand over the best student. Come forward, come forward. Lovin Rita was the, Lovin Rita begin. Obanda Reinhard. Mzazi, kama umewakilisha, come, please come. We want to save on time. These are our top students. Lovin Rita, Obanda Reinhard, Barasa Paminas, Korongo Ladrick, Evelyn Manyasa, Millicent Omondi, in that order, please. Lovin receiving his award. Let's clap. Opanda Reinhard, or a representative, Opanda Reinhard, Barasa Paminas, Barasa, Korongo Ladrick, in that order. Evelyn Manyasa, Millicent Omondi, Sheldon Ombo, Onyango Emmanuel, Moses Wafula, Ngaira Ignatius, Joina Ayeta, Abigail Bahati, Derek Chisumi, and the best was Brian Zabacosta. So in that order, I will ask the Brian Zabacosta to remain there Abigail Bahati. Come for a photo, please. Come for a photo. Come for a photo. Come for a photo. I'm being reminded that tupige picha baadaye. Baadaye. Abigail Bahati, remain there with Brian Zabakosta. I'll ask our chief guest. These are the top boy and the top girl of the year. So I'll ask Brian Zabakosta and Abigail, our top student, KCSE 2024. Thank you. Let's clap for area MP Bishop Titus Khamala for that good job. That is a laptop, 500 GB, worth 80,000. I want for that. Next, we have the support staff. We have one of us, the support team that retired last year. Benedict Ondiebo is our staff that retired last year. I will ask the support staff where you are. Our ward rep, ward rep somewhere. Our chief, our chief, come forward. This is the old man, worked for 8 years in this school. I think I'll ask you, Mr. Ondiebo. They are coming. They are coming. Yeah, you join the team. They are coming. That is the, thank you. They are coming. The old man, 8 years. 8 years. The old man joined us 2016, retired 2024. We are very happy that he has made it.
Asante, asante. Tosha. Asante, asante kwa sababu ya muda. Because of time, kindly hand over the gift. Give the chief.
Thank you.
Patia chief zawadi apokeze.
The chief, tumekuletea mzee mzuri, umuweke kwa ile kundi la wazee. Very wise, we shall miss him, but we shall always look for your wise counsel. Thank you so much. I want to wish you so well. That is the end of our session.
Protocols observed na wazazi na wanafunzi. Hamjambo? Mko na furaha? Mmefurahia kuona mbunge wenyu Mr. Magorofa, si namna hiyo? Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kufika. Yeye amefika wapi? Kwa bedroom. Si kari kario? Unajua hii bedroom tumekuwa tumekumiss. Karibu tuanze kudivorce. Lakini sasa vile umekuja, bedroom iko ngangari. Ningependa kuchukua fursa hii kufanya a very small introduction na nikuja tu jina tafadhali. On behalf of the ward admin, just a name kwa sababu ya wakati, alafu tuna jina tu.
Thank you so much. Kwa niaba ya ward administrator wetu, County Government of Kakamega, naitwa Edward Oponyo Nandwa, na niko na jambo moja tu kuhusu county government. Jambo hilo ni ya kwamba ward admin ameniambia nikuje niwaambie wanafunzi tutaendelea kumsupport jinsi tumekuwa tukisupport nyinyi. Kwa mwalimu mkuu tutaendelea kusupport, na kwa mheshimiwa jambo ni moja tu, vile chief amesema, Bedroom sasa iko sawa, uchafu hakuna, tutafagia. Hata kama ulikuwa umepotea tutafagia, sasa itakuwa sawa. Kwa walimu tu hapa Shikoti tumekuwa na mwalimu mkuu Shikoti Girls, akawa transferred akaenda Mukumu. Tumekuwa na mwingine Shikoti Girls tena akawa transferred akaenda Mukumu. Tena tulikuwa tumesikia mpango ya kwamba wanataka kutoa Godfrey Nangabo tena wampeleke Mukumu. Tafadhali kama chief, kama area MP tunaomba hivi, si wanafunzi tumekataa hiyo, abaki hapa, si ndio? So mgeni wetu wa heshima atatusaidia mwalimu mkuu aendelee kukaa hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mrio mnoko.
Hiyo nafikiria basi imefika nyumbani. Naibu wa chief, please. Naibu wa chief atasema jina lake tu, alafu tuende. Salute you.
Honorable sir, may I salute you? All protocols observed. Naitwa Raphael Nduku Aluoch, mimi naibu wa chief Shirakalu sublocation na act kule Indangalasia. Kwa wale ambao hawajanijua, mimi ndio huyu, nimekuwa kwa ofisi for 4 months. Muweze kubarikiwa.
Sasa new broom kuja ifagie fagie. Nangabo haendi mahali. Hiyo leo tunabeba. Kama hujawahi ona matawi ya watu wa Butsotso East, hiyo ndio siku sub county director utayaona. Na unajua ile maajabu itakuwa ati chief ndiye ameongoza. Otherwise, on a polite note, so we cannot. Just don't make that mistake. It can be a very bad mistake utakuwa umetengeneza. Otherwise, nataka kusema watu wa Butsotso East tuko salama. Security agents naona wako pale, just wave wazee wetu wa usalama. Bwana Bishop, Bwana Bishop, hiyo timu yangu ya security, we are very secure Butsotso East. Hata ukisikia mang'ombe mara zinapotea Butsotso Central, South, kila siku tano sita, Butsotso East we are very peaceful. So nataka tu kusema kwamba kupitia kwa mikakati zetu za usalama we are very peaceful. Nichukue fursa hii kwa sababu singependa niseme mambo mengi. Unajua mbunge akiwa hapa ndiye mkubwa wangu. Omukhongo wanje nali ano khandi mbola kali. Nakhasenga pia MCA. MCA nabola kabili nakaribisha mbunge. Kali kalio. Karibu MCA wetu uongee mawili matatu. Thank you so much, MCA.
Asante Bwana Chief. Mgeni wetu wa heshima, our MNA, Honorable Bishop Khamala, mwana wefu wa hano wa khwachama, our First Lady, Mama Roslyn, the County Director of Education, all protocols observed. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Bwana mgeni wa heshima, mimi ningependa kupongeza kufika siku ya leo hapa. Na kufika kwako siku ya leo hapa kumeleta story mzuri sana, changamoto mzuri sana hapa, mpaka watu tumejisikia tuko nyumbani, baba amekuja. Si mmefurahi baba amekuja? Si mmefurahia baba amekuja? So first of all, I would like to thank the administration of this school. First of all, led by the principal, our principal, Mr. Nangabo, and the BOM, entire BOM and PTA. I want to thank the parents. I want to thank the students. Particularly, thanks goes to my small brother who scored very well last year, and he demonstrated very well and given the pathway for the others to follow. We want to encourage this school. Muendelee hivyo ili saa hii Trailblazers tunataka musonge 8.1. Semeni tunataka tusonge 8.1. Mgeni wetu wa heshima, this is our Mang'u High School. Our Mang'u High School lies here. There is no any other school here that can beat this school. Umesikia ya kwamba wakikwambia mtoto wetu huyu alikuwa nambari 2 kwa diocese, which means alichapa watoto, karibu watoto wote wa Kakamega High School. Si ni hivyo? Kwa hivyo we can create our Mang'u High School here, na ningependa kuambia teachers, to encourage our teachers, please stand strong and we will be behind you. Mimi kama mtoto mdogo wa Bishop, nitakuwa kwa miguu za Bishop, tutapambana na mambo ya masomo ili msome. Parents, ningependa kuwaambia ya kwamba muwe wakakamavu. Kuna changamoto ya pesa ya fees, lakini tutashikana mkono kwa mkono.
Bishop akikuwa mbele na mambo ya bursary ambaye ameleta na analeta na analeta. Saa hii hata hapa penye ako amebebana tele. Mmejua kweli amebebana tele penye ako hapa? Bishop uchinjire shisaganda shiri hali yaha. Mukupiri tsikofi. Achinjire shisaganda hali yandi khwenya khurure bulayi. Our church, Catholic Church. The Catholic Church, I want to thank our church for being on the forefront ya kuhakikisha ya kwamba shule zetu zinaendelea mbele vizuri. The students, please, the Form 4 Trailblazers wenye muko, ningependa kuwapea changamoto tu. Right now you should know that technology is with us here. Na mkicheza na technology, technology itakuharibu. Na ukiembrace technology vizuri, technology itakupeleka mbele. AI is now the way to go. Please, ukienda wakati exam itakuwa, please try to coil your composition, your essay around the emerging trends. Emerging trends and the issues that are coming lately. We have COVID-19, which was just there. Coil your story around COVID-19 and how you assisted to control it. The examiner atakupatia 50 out of 50. Coil your story around climate change. Utengeneze story yako vizuri around climate change and connect it to emerging trends. Utapata ya kwamba unapata 50 out of 50. Femicide, hivi mambo ya femicide iko huku nje. Tafadhali watoto wetu, wakati tunaenda nje, wasichana, tuchunge sana, iko watu wengine wanatuvamia huku nje, unapata wanamaliza watoto wetu. Tafadhali wakati tutaenda nyumbani, tushikane na hao wazazi wetu, ile kazi iko nyumbani kidogo. Tafadhali, can you commit yourself, ukae hapo ufanye hiyo kazi, ili ukirudi shuleni, mhubiri alisema uende nyumbani peke yako, alafu utarudi shuleni peke, usirudi mkiwa wawili, eh? Please, tafadhali. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wazazi wote tumefurahi bwana MP wetu kwa kufika hapa siku ya leo. Karibu na karibu. Ndenya khubolera bandu banje Butsotso mbeberwe, I think CA administrator wibirire, ward administrator batsire Bukura kwenda kuangalia mambo ya wakulima na county government. The governor is there, His Excellency Fernandes Barasa. Lakini nilipigiwa simu jioni nikusanye watu kadhaa kesho waende Siru Center kwenda kupata mbolea. Bambolere, pana inze mboli dawe. Muulire. Bashere mura. Bambolere imbolera iraba yechikaya iraba yo Chisiru. Imbolera iraba yo mukamba. Sasa nabambolere bandu 100, lakini Butsotso East kuli bandu 100 kweli? Shikuli bosi. Khu inze mbabolera mbabititira information nisia dawe. Na mutsie nokhutsiayo imbolera yene yaba indayi, munye bene kenako na kenyu. Shikali kario? Na niba imbi, mukhana umida, inze bambolere mbabolere. Kwa sababu imbolera yene khuma khubolera bandu, ndali ya mwaka kwali, nimbinia imbolera khu mabeka kanje kano khurula mulori. Nimbira muobisi, bakabura abandu. Next day after 2 weeks, khunyola na machina. Sasa watsia Siru wanyola machina kenako koko. Lakini bambolere khubolere urule hano mukamba subuhi, utsie Siru khunyola imbolera ya Shikaya. Nyasaye abakaseko imbula yitsi, Bishop wakhubore. Haya, tuweke makono yetu pamoja tumkaribishe.
Asante mno, asante, asante, asante. Murambi hoye! Nangabo hoye! Kituru hoye! Saa Sita hoye! Mukosi hoye! Asante sana. Sasa mi naomba Baba wa mbinguni aliye juu atupee muda kidogo tu kwa mapenzi yake tuongee, alafu mvua ikuje. Tunahitaji hiyo mvua sana. Now, students, thank you for the good job. Hapa St. Xavier muko mbele na muko rada na mmeshika protocol ambayo imewekwa. Sasa nitawaomba mtulie kidogo, msikie mambo yangu ni machache sana, because hata sisi tuko na function. Niko na wife wangu hapo, My wife asimame Gen Z, si mnaona yeye? Si yeye ni Gen Z? Si angali young? Can you imagine in May tuta celebrate miaka 31. Ndani ya mwili najisikia mtu 25. Sawa sawa. Sasa, one, congratulate principal for the sterling performance. Asanteni. I congratulate BOM, ndugu Otiende, hata kama unatoka hapa, you are one of our great stakeholders. We must find a way uingie tena uendeshe huko, kwa sababu you are an educationist, tumefanya kazi na wewe. Nashukuru BOM, wanafunzi, wazazi, walimu for the great job ambayo mnafanya katika shule yetu. Na mimi nikiwa hapa, nikirecognize all the principals ambao wako hapa, my strength ni masomo. Na kila mtu amechaguliwa kufanya kazi yake. Mlipoenda polling station, ballot papers zilikuwa sita. Msiniulize mambo ya mtu mwingine, mniulize mambo yangu. Na tusikosane kwa sababu ya mambo mengine. Hata hii barabara mnaona, kama ingekuwa under CDF, ningekuwa nishamaliza. But this one is something national ya president ya huko juu, ambayo sisi wote tunang'ang'ana kutafuta. It is not something like pesa ya C41 niko nayo kwa nyumba Shibuli na nimekataa kuleta. Haiko hivyo. If it was there, na hii ni barabara yangu, it is mimi mwenye napita hapa, tungekuwa tushaunda. So let us also look at all the six ballots ambazo tulichagua. Kabla mvua haijakuja, niwaambie mambo ya maana. Abebuli, amakhuwa ka bursary, siendi papa, Lurambi nisie papa. Noli papa, wenya khuwana omukate, shosukunatsa omukhaye wo omukate ta. Paka obe nende omupango kwo omukate kulia kunyala okhulisia abana munzu mulia. It is called a sustainable plan. Ndahenga nembolera principals banje, term 1, term 2, term 3. The most crucial terms ni term 2 and term 3. Najua mmefurahi, lakini mnaona wazazi wenu wanatulia. Nyinyi pia mtatulia kama wazazi, si ndio? Kwa sababu hii ni mambo yenu sasa ya yenu. So, nikasema ni heri wazazi wang'ang'ane term 1, watoto wafukuzwe kidogo, wazazi walete, but come to term 2 and term 3, abana bekhale mu class. Abana bekhale mu class. That's called a sustain. Na walimu walio hapa, you will agree with me, second term and term 3. Mtu mwenye anaweza weka watoto wenu in class for two terms, term 2 and term 3, amefanya jambo la maana. Sasa ukiangalia hapa, watu walikuwa wanasema, bursary ya last year, oh, walikula pesa. Kwani pesa ya bursary ni pesa ya chama ya mke yangu yenye anaweza rokota kwa nyumba? My friends, ya watu wakishalewa pombe kwa mitandao, bakhanywa changa mulata nende mikangara chibanywetsanga. Omara ndulu ndulu lumo lwakhanywa sichanga rutukha rulokhomba shinga mashere. Rutsobere muno shinga masoko. Rundu ruchenda muno rundu namna hii. Mimi nawaambia hivi, pesa sio vile watu wanafikiria. Tulianza kazi kubwa hapa Lurambi yenye Mheshimiwa Otiende amesema haikukua. Otiende worked with me in my last term and I am missing you. I'm really missing you. Tulianzisha hizi ghorofa kwa primary kila mahali because tulijua they will domicile junior secondary in primary schools. Mahiakalo nilijenga ghorofa. Kama singejenga ghorofa, junior secondary ya Mahiakalo Primary alone, JSS, 500 learners wangekaa wapi? Kwa hivyo, hii nyumba last year vile nilikujia, hii ya Shikoti Primary, ilikuwa hapa chini. Tukatoa, tukasukuma, contractor ametoroka, wamemlipa pesa. We worked overnight. We reallocated money. Tumeleta hiyo nyumba. Sasa mimi naweka hapo milioni 4 peke yake, ikikuja tumalize hiyo nyumba yenye iko primary, watoto wa Shikoti Primary School wakae mahali pazuri. So, watu wanaongea maneno mingi, but I have a plan. Na omanye siendi kama mundereva. Nembiranga Boni Forest, where there is Al-Shabaab.
Noli khungara abashiere, nochinjira abiria, abasala mumutoka basala, abanyalala banyalala, abapushula bapushula, lakini gari lazima iendelee. Omutoka shikwama tawe mpaka lukhula ukhoyere khula. So, bulano isaa ino, ukiangalia hapa, kata ifula yitse sisherula khwano ta, shindu sana. Likoti lilatora njende nende omufuyi wokhufuya. Sasa, hapa Shikoti, hapa Butsotso East, tumeleta pesa ambayo hatukuwahi kuleta, na nataka msikize, hii ni ya maana. Abana ba university abali Butsotso East, na abana batsa khunyola ibasari bali munywe, abali munywe, abanyola ibasari Butsotso East, na abana 98. 98 Butsotso East, abana ba university. 490,000 khu bana abo. Abana bali mu college mu Butsotso East, abana 172, banyola 752,000. Abana bali mu boarding secondary schools, abana 212, abana banyola 1,060,000. Special schools, abana babalema betsishida, abana 34, banyola 170,000. Abana basomanga erwanyi wa Lurambi mu day school, bali Mulakha, bali Andidi, bali St. Monica Lubao, abana abo ni 122. Abana banyola 366,000. Day scholar bali mu Lurambi kama St. Xavier, abana abo ni 1,164, abana balanyola 5,820,000. Where? Hey! What a joke! Sitaki kujua. Sitaki kujua. Cumulative, total. Okhula Nyasaye nalonga eshialo. Okhula mapesa ka bursary kabaho. Omwaka kwa 2023, Butsotso East khwahana 3 million neshindu. Na St. Xavier kenyekha yanyola 1 million in 2023. 2024, ile pesa ilikuwa reallocated kwa project, St. Xavier ingepata 600,000 kwa last bursary ya last year. Na last year tulikuwa na 3.4 million for the entire of Butsotso East. Leo hii nimewaletea milioni 8,658. Etsimilioni 8,658,000. Karibu mgonge 9 million. Na itagonga 9 million kwa sababu kuna watoto ambao tumeweka kule Eluho, tumeweka hapa, tumeweka Indangalasia, tumeweka under full scholarship. Kwa hivyo, tukishaweka hao, mwaka huu mumezoa ya zamani na mpaka ya saa hii yote milioni 9, na haiko Nairobi, haiko wapi, hiyo pesa iko na mimi.